Wa rehema, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, nasema ni asanti sababu ya wema wako Bwana na huruma zako Kristo. Naomba tunapokuwa tukiandamana na msikilizaji, Mungu ukanipa kibali na neema yako, Mungu ukanipa maelewano mazuri jioni ya leo tukapata kubarikiwa, sababu Mungu wetu ni mwema. Bariki Mount Kenya, bariki Rift Valley Mungu, bariki marafiki zangu Kristo. Naomba Mungu neno lako likawa taa katika maisha yetu Bwana, neno lako likawa nguvu katika maisha yetu Kristo. Mungu ukaturekebisha na ukatuponya Jehova, mahali ambapo tuko na jeraha, ninaomba Kristo ukapata kutuponya katika jina la Yesu. Katika maishani mwetu Bwana tuko na mashida mengi Jehova Mungu, sana sana wale tuko katika huduma Kristo, tuomba Mungu wa rehema ukaingilia kati na ukatutatulia kesi ambazo Mungu zinatuzunguka Jehova, ambazo Mungu zinasukuma maisha yetu, na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu nashukuru milele, amina. Okay, Bwana apewe sifa. Mimi ambaye unayeongea naye ni yule tu ambaye kwa kila siku umekuwa ukikutana naye. Naitwa John Njenga Gishombi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninashukuru Mungu sababu ya wema wake na sababu ya uzima ambaye amenipa na kushika ugeni popote ulipo na kusalimia kwa upendo wake Yesu Kristo. Wewe ni wa maana, wewe ni chombo cha muhimu sana. Unapokuwa na kutazama, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Mungu akubariki na akutende wema jioni ya leo. Jioni ya leo nataka basi nisalimie mtu mmoja ambaye tumekuwa tukiongea naye na akaniambia kwamba huwa anabarikiwa sana basi na hii program, na anauliza kwa kila wakati basi ikuange basi tunaiwekea umaanani sana, ambaye anaitwa Moses Njoroge Gishombi popote alipo, ama Wamura akiwa kule maeneo ya Ndenderu, namsalimia kwa upendo wake Yesu Kristo, ye pamoja na familia yake, Mungu awatende wema. Na pia bado Mama Diko popote alipo namsalimia, pamoja na Ndung'u Kirombi popote walipo, Mungu awatende wema, na kampuni ya Samis popote walipo, na waweka mikononi mwa Mungu. Wamekuwa pia bado waaminifu kwa sababu ya kuwa wanasikiliza hili katika jina la Yesu. Basi nimekuja kwako kwa sababu ya mtu ambaye ako kwa huduma. Mtu ambaye ako kwa huduma ndio nataka jioni ya leo tukue tukiangalia, kwa sababu kuna mambo ambayo naona ya kwamba hayaendi vizuri. Na wewe ambaye uko kwa huduma, ninajua ya kwamba umekuwa basi unajionea mambo kama haya katika maishani na unajiuliza ya kwamba je, utafanya nini na utaanza wapi? Kwa mara nyingi ninajua kwamba kuna watu ambaye Mungu ameteua maishani mwao na ameweka mafuta juu yao, na ninajua ya kwamba kuteuliwa kwako mpendwa, wewe uliteuliwa tangu mwanzo, sababu Mungu alikujua tu tangu mwanzo. Alimjua Yeremia hata kabla hajaingia tumbo ya mama yake, na hata wakati ambapo alipokuwa basi akikua akiwa huko ndani, bado alikuwa bado anamjua. Kwa hivyo hata sasa hivi mpendwa, kwa hiyo huduma ambaye unafanya, nataka nikuambie ya kwamba Mungu anakujua. Na shida ambayo tumekuwa nayo kubwa, ninajua sana watu ambao tuko katika huduma zingine huwa unakutana na changamoto maishani, unakutana na mambo magumu, unajiuliza ya kwamba ni kwa nini unayapitia haya, hadi unaona kana kwamba unaaibisha mafuta ambaye Mungu alitia katika kichwani mwako. Ninajua ya kwamba kuna watu ambao wanakutana na mambo ambayo yana uchungu sana, wengine wanapitishwa na familia zao. Unakuta ya kwamba ukiwa wewe ni mume na wewe ni mchungaji, unakuta wakati ambapo unajiandaa kwenda huduma, kuna mambo ambayo yanakukwasa, kuna mambo ambayo yanakuudhi. Ukiwa wewe ni mke na uko katika huduma, kuna mambo ambayo yanaudhi maishani mwako, na unaona kana kwamba unaaibisha mafuta ambayo yako katika kichwani pako. Uko huduma na unafanya kazi mahali fulani, unakutana na watu ambao wanakuudhi na unaona kana kwamba Unaibisha mafuta ambayo iko katika kichwani chako. Lakini nataka nikwambie ya kwamba mpendwa, kwa maisha ambayo wewe unayapitia na magumu ambayo wewe unayapitia, hakuna lolote ambalo Mungu halijui, hakuna lolote humfuata Mungu kisogo. Hayo yote yeye huyajua. Ninaona vizuri sana wakati mmoja Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu alikuwa basi akipitia mambo magumu kama yale, kudharauliwa kwa kila wakati, kutengwa basi na kuwa anaonekana kana kwamba yeye mambo ambayo anafanya ni mambo kinyume na hayana heshima hata kidogo, hadi akafika hao wanamuona tu ni kawaida. Nataka kukuambia ya kwamba usione kana kwamba Mungu amekusahau wewe ambaye unafanya huduma na unapitia mambo magumu ambayo ni ya uchungu. Saa zingine unamwambia mke wako akuandae ili uweze kwenda huduma, yeye anakuwa pigo kubwa katika wokovu wako, yeye anakuwa pigo kubwa katika hayo mafuta ambayo yako kichwani pako. Unakuta ya kwamba saa zingine mahali ambapo unakutana na watu ambao unakutana nao wanakuvunja moyo, wanakunenea mambo mabaya, wewe unajidharau maishani na unakosa tumaini ya kuishi jinsi ambavyo unavyoishi. Na katika yale mafuta ambayo yako kichwani mwako unakuta aibu inapatikana hadi unakosa fedha mfukoni mwako ili aibu ipatikane. Lakini nataka kukuambia ya kwamba kazi ambayo umekuwa ukiitenda haitakuwa ya bure na haitakuwa ya aibu, sababu Mungu aliyekuita na Mungu aliye basi kukuandaa na akasema ya kwamba utakuwa mhuduma siku moja, lazima ashughulikie maishani mwako na lazima akutendee haki, sababu yeye ni Mungu mwema. Basi nataka kukuambia ya kwamba Mungu akufungulie njia wewe uko kwa huduma, na kutende wema wake na kupiganie aibu ambayo inakufuata. Ninatangaza ikuondokee katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tuseme amina. Basi ni vizuri tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakuomba sababu ya mtu ambaye ako huduma, akiwa ni mwimbaji, akiwa ni mhubiri, akiwa ni mwinjilisti, akiwa ni mwalimu, akiwa ni nabii, akiwa amepewa kazi yoyote ile, Bwana wa majeshi, na namuombea ukamfungua na ukampa kibali katika jina la Yesu. Roho ya rejection na ikatakata katika jina la Yesu. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu naomba na kushukuru milele, amina. Basi ukinihitaji utanipata pale YouTube najiita John Kipawa 3. Ukienda pale uandike John Kipawa 3 utanipata, na utanipata pia YouTube utani.